Anasema hasibtuhu qala, nimedhania kwamba amesema. Thumma inna Aba Musa qala, kisha hakika Aba Musa akasema, as-sala ya amira almu'minina, sala ewe amiri almu'minina. Vipi kuhusiana na kuswali usiku? Unaona muda unasonga mbele huo. Qala, akasema inna fi salatin, kwa hakika sisi tupo katika sala. Umar bin Khattab akamwambia kwa hakika sisi tupo katika sala. Fajala radhiyallahu anhu talaba alilmi mithla salah, akajalia Umar bin Khattab jambo la kutafuta elimu. Wamekaa wao wanazungumza masala ya kielimu, kwa maana wanayatafiti yale masala ya kielimu na wanayatafuta. Akajalia mfano wake ni sawa sawa na nini? Sawa sawa na swala, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo lilikuwa bora sana. Qala al-Imam Nawawi, akasema al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, qala al-ulamau, wamesema wanachuoni, walmakruhu min alhadithi ba'da al-isha'i, na jambo lenye kuchukizwa katika mazungumzo baada ya isha, huwa ma kana fil umuri allati la maslahata fiha, kwa sababu mazungumzo baada ya isha yanakatazwa. Sasa hapa tunamuona Omar na Abu Musa radhiyallahu anhuma, wao wamekaa baada ya isha wanazungumza tena. Abu Musa amefunga safari hasa, amemwendea Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, nimekuja kwako wewe tuzungumze. Akamwambia wakati huu? Akamwambia ndiyo, ni fiqhi, masala ya kusoma. Umar ibn Khattab akakaa, wakawa sasa wanayapitia masala ya elimu. Kwa hiyo mwingine anaweza akatatazika akasema, si tunaambiwa hadithi za Mtume zipo zinasema hakuna mazungumzo baada ya isha. Sasa wanachuoni wamekuja kueleza kukuondoshea utata huo, wakasema, akiwemo al-Imamu Nawawi asema, qala al-ulamau, wanasema wanachuoni, wal makruhu min al-hadithi, na jambo lenye kuchukizwa katika hadithi, katika mazungumzo baada ya isha, baada ya isha, huwa ma kana fil umuri allati la maslahata fiha, ni lile jambo ambalo limekuwa katika mambo ambayo hakuna maslaha ndani yake. Kwa maana mazungumzo ambayo yanazungumzwa hakuna maslaha, mazungumzo ya kawaida tu. Basi mazungumzo hayo kuyachelewesha kuja kuzungumzwa mchana ni jambo ambalo kwa aula. Ama ma fihi maslaha, ama yale ambayo yalikuwa ndani yake kuna maslaha, wa khairu, na kuna khairi, fala karahata fihi, hakuna chukizo ndani yake. Wadhalika kamudarasati alilm, na hayo ni kama jambo la nini, la kusoma elimu. Na ndio maana ukienda katika mahadi, katika marakizi, utakuta baada ya isha kuna halaka za elimu sehemu tofauti tofauti. Baada ya isha kuna halaka, na ule ndo muda hasa, ikiwa mwalimu amekupangia muda baada ya isha na wewe ukaona uweza muda huo baada ya isha kusoma, basi jikite kikweli kweli kuhudhuria katika sehemu hiyo kusoma baada ya isha, kwa sababu ni muda ambao huenda mkasoma sana, huenda mkasoma sana. Wa hikayati salihin, na kusimulia hikaya, masimulizi ya wale wema ambao walikuwa wametangulia. Wa muhadathati dhaif, na vile vile mazungumzo ambayo kuzungumza na mgeni. Amefika mgeni ndo kwanza ukawa unampa mazungumzo haya na yale, unamfahamisha labda sehemu, unampa irshadati ya kumuongoza mtaa sio huu, kadha wa kadha, jitahidi uwe makini, asije akaja mtu akakwambia hebu niazime simu yako, nataka kumpigia mtu fulani, yeye ni mgeni, simefahamu. Kwa hiyo ukawa unampa irshadati, ameingia usiku baada ya isha, kwa hiyo ukawa unampa nini irshadati ya hayo mazungumzo baada ya isha, hakuna chukizo wakati huo. Sio kwamba wewe mgeni au wageni wameingia kesha ikawa hawana irshadati yote, tutazungumza kesho, hakuna mazungumzo baada ya isha. La, jambo haliko hivyo.
Bali inatakikana kwamba uwape irshadat na miongozo wa ile sehemu ambao wao walikuwa wamefika, hata malalo yao yatakuwa wapi, uongoze kwamba chumba chenu itakuwa ni hichi hapa, au sehemu yenu ya kulala itakuwa ni hii, na hapa hali ilivyo, watu wanaamka time kadha, wanalala time kadha, na muda ulivyo uko hivi kwa hivi kwa hivi, na kuna 1 2 3 4 5. Sasa hayo vile vile ni masala ambayo hakuna chukizo ndani yake kuwapa irshadat na miongozo wageni wanahwi dhalika, na mfano hayo. Fakullu hadha la karahata fihi, yote hayo hakuna chukizo ndani yake. Wakana alulama wa talabatu ilmi, na walikuwa wanachuoni watu wenye elimu, ahlul ilm, na wale wanafunzi wenye kutafuta elimu, yaqdhuna kathiran min al-layl fi talabi al-ilm wa mudhakaratihi wa yataladhadhuna bidhalika. Wao walikuwa ahlul ilmi na wale talabatul ilmi wakitekeleza mara nyingi muda wao mwingi wakiutumia usiku fi talabil ilmi, katika kutafuta elimu. Muda wao mwingi wa usiku walikuwa wakitafuta elimu na walikuwa wakifanya mudhakara na wakijisikia raha jambo hilo, maanake wakijisikia raha katika jambo hilo, kwa maana walikuwa wakifanya mudhakara, muraja, tena wakijisikia raha mpaka inafikia asubuhi kabisa, inafikia asubuhi kabisa. Na mudhakaratu alilmi, kufanya muraja wakati usiku katika elimu mpaka ikafikia asubuhi, hili ni jambo ambalo wengi katika salafi saleh walikuwa wakilifanya. Dhakara Muhammad ibn Fudail an abihi, ametaja Muhammad ibn Fudail kutoka baba yake, qala, amesema kana al-Harith ibn Yazid, alikuwa Harith ibn Yazid wa ibn Shubruma, na vile vile ibn Shubruma, wa Qa'qa' ibn Yazid, na Qa'qa' ibn Yazid, wa Mughira, idha sallu al-isha al-akhira, wanaposwali swala ya isha katika ule muda wake, jalasu, muda wake wa mwisho, jalasu fil fiqhi, basi wao walikuwa wakikaa katika fiqhi, katika masala ya kielimu, walikuwa wao wakikaa katika masala ya kielimu. Falam yufarriqu bainahum, na wala walikuwa wao hawafanyi nini, hawatengani na muda ule. Lam yufarriqu bainahum, hawatengani bainahum, baina yao, illa adhana subuhi, isipokuwa adhana subuhi. Asema falam yufarriq bainahum, hakuna kinachowatenganisha baina yao illa adhanu subuhi, isipokuwa adhana ya subuhi. Kwa maana hakuna ambacho kinachowatenganisha wao na wakawa ni wenye kutawanyika isipokuwa adhana ya swala ya asubuhi. Adhana ikiadhiniwa, wao ndo wanafanya nini? Wanatengana. Umefahamu? Na wako ambao wanasema kwamba adhana hiyo ni adhana ya mwanzo, na wako ambao katika ahlul ilm wanasema adhana hiyo ilikuwa ni adhana ya pili, lakini wengi wao wametia nguvu kauli ya adhana ya mwanzo. Kwa hiyo ikisoma adhana ya mwanzo, basi walikuwa wakitengana na sasa mtu anaswali na anafanya adhkari zake anafanya na dua zake anaomba. Kwa hiyo wengi wakamili katika upande wao, lakini wako ambao walisema kwamba la, hawa wakishaswali swala isha walikuwa wakiswali witiri zao, kisha baada hapo wanaingia katika masala ya kielimu, hawalali isipokuwa baada ya kuswali swala alfajiri. Wakisha kuswali swala alfajiri ndio wanatengana sasa, kila mmoja anakwenda kupumzika. Lakini ni masala ambayo inatakana kwamba mtu afanye nini, ajipange. Sababu mwingine hapo inampitikia katika akili, anasema sasa jambo la kutafuta riziki likoje ikiwa hiyo ndo hali yao? Bila shaka kwamba jambo hilo mtu litampitikia, na hususa ikiwa yeye ni mwajiriwa, juu yake kuna bosi, si kwa maana yeye mwenyewe labda ameajiri watu, juu yake kuna mtu ambaye anamsimamia, lakini ikawa yeye mwenyewe ndiyo bosi, yeye mwenyewe ndio ana makampuni, yeye mwenyewe ndio huyu, anaweza kujipangilizia mwenyewe.
Anaweza kujipangilizia akaingia ofisini saa 8 au akaingia ofisini saa 7, tayari kila sehemu kashaika watu. Yeye mwenyewe anaingia saa ngapi? Saa 7. Kisha anaangalia ripoti asubuhi, kadha kumefanyika hichi, kumeingia hichi, kimefanywa hichi, kimefanywa kile, kimefanywa kile, katika hali kama hiyo. Na hii ni hali ambayo wengi katika watu duniani huko wamejipanga katika mipango hiyo, na wao wenyewe wanashughulikia elimu, wamejipanga katika mipango hiyo, wao wenyewe wanashughulikia nini? Elimu. Muda wa kushughulikia zile kazi zao ni muda mchache sana. Wana mahoteli makubwa makubwa wameyakodisha, wamewapa watu wanasimamia, wao wanapelekwa pesa zao, kama mahoteli mengi yale ya Saudia yale ambao mahujaji wanapokwenda kipindi cha hija cha umra, wenyewe wao wana mambo yao, wametulizana, wamewapa watu ndio ambao wanasimamia. Kwa hiyo wewe umenataka kwa mwaka au kwa mwezi nipe kiwango fulani, au anawezekana akakodi mtu mwingine kabisa ile hoteli, kisha ndio yeye akapewa pesa zake akahana habari, anakuja kushughulikia baada ya kufanya nini, ya kumalizika ule mkataba miaka 2 au miaka 3 kuhusiana na nini, na ile hoteli. Sasa watu wa sampuli kama hiyo ambao waliokuwa tayari wamekwisha kujipanga, basi wanaweza kufanya jambo hilo, na ndivyo ambavyo unavyotakiwa hasa kwamba mtu hasa muda wake mwingi, yasarani Allahu wa iyyakum, uwe katika jambo la kutafuta elimu na uwe jambo la kusoma. Muda wake mwingi mtu aukite katika jambo hilo, kwa sababu kuna masaili mingi ya dini wewe bado huyajui, kuna masala mengi bado hujabainikiwa nayo. Sasa utakapokuwa muda wako mwingi umeukita katika kutafuta elimu, katika kufanya muraja, Allah anakupa elimu, kwa sababu Allah anachokitaka yeye wewe ujitahidi kwa ajili yake, basi Allah anakupa maarifa mengine ya kutambua masala mengi sana katika masala ya kielimu. Kwa hiyo hao walikuwa hali zao zipo katika hali kama hiyo, hakuna kinachowatenganisha isipokuwa swala ya asubuhi, na tayari kwamba masala mengine ya asubuhi tayari washayapangilizia vizuri. Wakala Ali ibn Hasan ibn Shaqiq, anasema Ali ibn Hasan ibn Shaqiq, qumtu liakhruja ma ibn Mubarak, mimi nimesimama ili kutoka pamoja na Abdullah ibn Mubarak fi lailati barida min almasjidi, katika usiku ambao albarida. Wako ambao wasema albarida kwamba ni usiku ambao ulikuwa ambao ya mwezi na wako ambao walisema kwamba ni usiku ambao wenye baridi, na hiyo ndo kauli ambayo ilikuwa yenye nguvu, kwa maana usiku wenye baridi ndio ambao ulikuwa unakusudiwa hapo. Fadhakarani inda albab bihadithin, basi akanifanyia mudhakara mimi mbele ya mlango kwa hadithi, au dhakartuhu, au yeye nimemfanyia mudhakara. Fama zilna natadhakaru hatta jaa almuadhdhinu lisubhi, walikusudia kutoka yeye na Abdullah ibn Mubarak katika usiku leo ambao una baridi, huyo akamtajia hadithi hii, akamwambia hebu nikumbushe hadithi fulani, wakawa wanafahamu mudhakara. Kwa hiyo akaitaja ile hadithi na huyo akamtajia hadithi hii na huyo akamtajia hadithi hii. Kwa hiyo wakawa wanafahamu mudhakara wa elimu, wanafahamu mudhakara, huyo anasoma hichi, huyo anasoma kile, na wakawa wanakumbushana katika masala ya elimu mpaka asubuhi ikawakuta hapo hapo. Na hilo jambo yani linatokezea ikiwa kwamba mtu umezama katika elimu, na wale ambao walikuwa wamepitia sekula ni shahidi wa hili, wao wanalifahamu hilo. Bali sisi wenyewe, mimi binafsi nishamtokezea hilo. Tunadurusu mimi na mwenzangu Masjidi Sunna pale msikiti wa leo, baada ya sala Isha tunadurusu, tunapitia masomo mpaka Sheikh Nasoro Allah amrehemu, sababu katika sifa yake Allah amrehemu, msikitini anaingia saa 10 usiku, miongoni mwa sifa zake yani.
Saa 9, saa 10. Adhana mwanzo yeye alfajiri, yani ile adhana mwanzo alfajiri yeye kashaingia msikitini. Yaani hiyo ndo kaida yake. Kwa hiyo sisi tunafahamu mudhakara, tujashtukizia adhana hizo, na yeye ndo anakuja zake msikitini. Siku hiyo alichelewa kidogo adhana za mwanzo, sababu zile adhana za mwanzo zinamkuta msikitini. Sasa inatokezea hivyo, mnaweza mkafanya mudhakara, mkafanya muraja, matokezo yake ikawa mmezama katika elimu, basi alfajiri inaweza ikawakuta hapo hapo, nyinyi mkaa hamuoni uchofu, hamuoni kusinzia, hamuoni chochote, na hilo linakuwa linatokezea. Kwa hiyo hawa walikuwa wanakumbushana kuhusiana na elimu mpaka asubuhi ikawafika. Ali ibn Hasan ibn Shaqiq na Abdullah ibn Mubarak walikusudia kutoka lakini kila mmoja akamkumbusha mwenzake hadithi. Huyu akamkumbusha hadithi hii na yule akamkumbusha hadithi ile, mpaka alfajiri ikafanini, ikawachukua wakati ule. Yani kwa maana alfajiri ikawadiriki, yani sio ikawachukua, maana yake ikawadiriki na wao wako pale pale, maana yake hata jaa almuadhinu lisubuhi, mpaka wakajiliwa wao, akaja muadhini na kuja kuadhini kwa ajili ya swala asubuhi. Wakana Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, na alikuwa Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani la yanamu al-laila hatta kana indahu al-ma, alikuwa yeye halali usiku mpaka kwake yeye kunakuwa kuna maji. Hata kana indahu al-ma, mpaka kwake yeye kulikuwa kuna maji. Yuzilu naumahu bihi, akiondosha usingizi wake kwa hayo maji. Wakana yaqul, na alikuwa yeye akisema, inna an-nauma min al-harara, kwa hakika usingizi unatokana na joto, yani kwa maana vuke fulani linakuja kisha ndo mtu namchukua analala. Fala budda min daf'ihi bilma'i albarid, hapana budi kulizuia kwa maji ya baridi. Na yeye manake hakukusudia kulala, amekusudia kufanya mudhakara, lakini lepe lilikuwa linamchukua la usingizi, kwa hiyo alikuwa akijitia maji. Wa dhakara Ibnu Al-Lubat anna Muhammad ibn Abdus salla subha biwudhu'i al-atama, aliswali sala ya subuhi kwa udhu wa sala ya Isha. Aliswali sala ya subuhi kwa udhu wa swala ya Isha. Na watu wanashangaa sana kwamba akiambiwa kwamba mtu ameswali swala asubuhi kwa udhu wa Isha, hilo linawezekana sana sana, zaidi ya sana, na ukilifanyia practice linawezekana sana. Yaani wewe ikiwa kwamba umekaa unafanya muraja na udhu wako baada ya swala Isha na ikawa haijakufika hali yoyote ile, basi itaingia alfajiri hali ya kuwa udhu wako bado upo nao. Kwa hiyo utakwenda kuswali nini? Utakwenda kuswali swala alfajiri kwa udhu gani? Udhu wa Isha. Labda wewe mwenyewe useme kwamba nahisi kama machofu ya usingizi fulani hivi, wacha nikafanye tajdidi. Kwa hiyo ukienda kufanya tajdidi udhu, basi utakuwa umefanya tajdidi, lakini kwamba inawezekana jambo hilo. Na salafu saleh sira zao ukizisoma unakuta kwamba hali hizo walikuwa kunazo. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba hawa walikuwa na bidii kubwa sana katika jambo la elimu. Wa dhakara Ibnu Lubat anna asema anna Muhammad ibn Abdus salla subha biwudhu'i al-atama 30 sana, tena kwa muda wa miaka 30, yani 30 sana, kwa muda miaka 30. 15 sana min dirasa wa 15 sana min ibada, miaka 15 ilikuwa ni katika jambo la kusoma na miaka 15 ilikuwa ni ibada. Wakana al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yastayqidhu fi al-layli fi laylatin wahida min nawmihi fayuqidu as-siraj Na alikuwa alimamu al-Bukhari akiamka usiku mmoja kutoka usingizini mwake akiwasha taa, fayaktubu alfaida tamurru bikhatirihi, akiandika faida ambazo kwa zinapita katika akili yake. Thumma yutfiu sirajahu, kisha alikuwa akizima ile taa yake. Thumma yaqumu marratan ukhra, kisha akisimama mara nyingine. Hatta kana yataaddadu minhu dhalika qariban min 20 marra, mpaka pakapatikana kuhesabiwa kutoka kwake jambo hilo takriban mara 20. Yani alikuwa akilifanya jambo hilo. Hivi ndivyo ambavyo as-salafu salih walivyokuwa katika hali ya kuipa kipaumbele elimu na katika hali ya kufanya bidii katika kusoma. Na talibu na ilmi siku zote yampasa awe ni mwenye kufanya bidii katika kusoma kwake, katika kupitia kwake, katika mudhakara wake wa elimu. Kila siku anatakana kwamba afanye bidii, asiwe ni mwenye kufanya nini, asiwe ni mwenye kupitwa katika masala ya kielimu. Na mwanafunzi akiwa mwanafunzi kweli, basi huwa ana ratiba maalum katika kusoma kwake. Lakini akiwa mwanafunza na sio mwanafunzi, basi huwa hana ratiba maalum. Kuna tofauti baina mwanafunza na mwanafunzi. Mwanafunza ni yule ambaye alikuwa anapoteza muda wake kama vile funza ambavyo anavyoharibu. Kwa hiyo yeye anauharibu muda wake ovyo katika masala ambayo alikuwa hayana umuhimu wala hayana maslaha na yeye, huyo anaitwa mwanafunza. Lakini mwanafunzi kwa maana mwanafunzi, basi yeye huudhibiti muda wake na huzingatia muda wake na huuchunga muda wake, na akawa anautumia vizuri muda wake katika jambo zima la kutafuta elimu, katika jambo zima la kufanya mudhakara, katika jambo zima la kuhifadhi, kukumbuka, kudurusu, na mpaka pale ambapo mauti yanamchukua yupo katika hali kama hiyo. Wengi wa watu wanafikiria jambo la kusoma, mtu atasoma kisha kwamba ataacha njiani. La, jambo la kusoma ni jambo ambalo endelevu. Wewe hao maulamaa ambao unawasikia duniani, maulamaa wakubwa, Sheikh Rabi, Sheikh Suleiman Ruhaili, Sheikh Abdul Razzaq, Sheikh Saleh Suhaimi, Sheikh Fauzani, Saleh Fauzan na wengineo katika maulamaa, bidii yao ni kubwa sana katika kusoma, na bado wao wanaendelea kusoma na kufungua vitabu na kusoma masala ya kielimu. Siku zote wao wanasoma, na si watu ambao kwamba wenye kupitwa na nini, wenye kupitwa na elimu, kwa sababu tayari elimu ndiyo jambo ambalo linawapa kipaumbele na muda wao mwingi wanatumia katika jambo la kusoma. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake ambayo yalikuwa matukufu, bi asmaihi alhusna, na sifa zake zilizokuwa tukufu, wa sifati alula, atuwafikishe sisi katika jambo la kutafuta elimu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuidurusu elimu, ya kuipitia elimu, ya kuhakikisha kwamba sisi tunashikamana kisawasawa na elimu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azitie nguvu nafsi zetu katika jambo la kusoma, na azitie nguvu nafsi zetu katika jambo la kufanya mudhakara, na azitie nguvu nafsi zetu katika jambo la kupitia elimu na kuitumikia elimu, kuifanyia khidma elimu. Kadhalika vile vile tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala vile vikwazo ambavyo vilivyokuwa vinatuzuia ili tusiweze kuitumikia elimu, ili tusiweze sisi kusoma, Ili tusiweze kufanya mudhakara. Basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala biwajhi alkarim atuondoshee vikwazo hivyo na viweke mbali na sisi, na atuondoshee uvivu, atuondoshee uzito, na atupe nashat katika viwiliwili vyetu, atuingizie nashat katika viwiliwili vyetu katika kuitafuta elimu, kuidurusu na kuifanyia kazi. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe tukiwa katika elimu na atufanyie wepesi wa yale ambayo yanatamaniwa na nafsi zetu katika mambo ya khairati, na atufungulie katika milango ya riziki za wasa, na atuondoshe duniani hali ya kuwa ametuingiza katika rehema zake na amekwisha kutufanya kuwa ni katika watu wa peponi. Innahu waliyu dhalika alqadiru alayhi. Na katika makosa ambayo mja alikuwa ameyafanya au katika makosa ambayo waja alikuwa tumeyafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala yafute na yabadilishe yawe katika mema yetu. Kadhalika wale ambao waliokuwa wamekwisha kutangulia, Allah wasamehe dhambi zao, ayafanye makaburi yao kuwa ni bustani miongoni mwa bustani za pepo, na yatie nuru, na vile vile wafanye wao kuwa ni katika waja wema. Na ikiwa kuna makosa ambayo waliokuwa wameyatanguliza, basi Allah yafute na yafanye katika mema yao. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kadhalika tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wagonjwa ambao walikuwa hospitalini, waliokuwa majumbani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee maradhi, awape siha, awape nguvu na awape ule uzima ambao wao wanautamani, ambao itakuwa ni sababu ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wallahu a'lam.